Serikali ya Kenya imetangaza kuwa kuanzia mwaka ujao hakutakuwa na shule za bweni kwa watoto wa shule za msingi na wazazi wanapaswa kuwapeleka watoto wao shuleni asubuhi. Hii ni kwa ajili ya kutaka watoto wawe karibu na wazazi wao katika suala zima la malezi. Serikali kuanzia Januari 2023 itaondoa shule za msingi za bweni kwa wanafunzi wanaosoma katika kidato cha kwanza hadi cha 9. Katibu Mkuu mpya wa Elimu ya Msingi Belio Kipsang aliweka wazi Jumanne kuwa wazazi watalazimika kuwapeleka watoto wao wa shule ya msingi katika shule za kutwa. Athari halisi ya sera hiyo kali ina maana kwamba wanafunzi wanaopitia shule za sekondari za vijana watajiunga na shule za kutwa katika maeneo yao ya nyumbani. Nikinukuu kile alichokisema Kipsang ni kuwa lazima tutengeneze njia ambayo tutaweza kuwa na watoto wetu na njia pekee ni kupitia shule ya kutwa. Miaka 9 ya kwanza ya kujifunza ambayo ni darasa la kwanza hadi la 9, mwelekeo ambao serikali inachukua utakuwa shule ya kutwa, Kipsang alisema. Tayari serikali imeagiza kuwa JSS itawaliwe katika shule za msingi, ikimaanisha kwamba wanafunzi wataendelea na shule katika shule walizonazo sasa, ambazo kwa sasa zitalazimika kuwa shule za kutwa. Kipsang amesema kuwa wazazi wana jukumu la kwanza kama waelimishaji wa kwanza kutembea na watoto wao na kuhakikisha kuwa wanapata maadili sahihi wanayoyatamani wawe nayo. Nikinukuu kile alichoendelea kukisema Kipsang ni kuwa hatuwezi kutoa jukumu letu kama wazazi. Tunashirikiana tu na walimu, lakini hatuwezi kuwapatia walimu kazi ya uzazi. Kusonga mbele, elimu ya kutwa itakuwa mwelekeo. Hiyo ndiyo njia pekee tutaweza kushirikiana na watoto wetu. Aidha, Kipsang amefichua hayo alipomwakilisha Rais William Ruto katika hafla ya ufunguzi rasmi wa chama cha 18 cha wakuu wa shule za msingi nchini humo. Wakuu wa shule za msingi wanakutana mjini Mombasa kwa mkutano mkuu wa mwaka katika kituo cha maslahi ya watoto wa Sheikh Zayed. Kipsang amesema Kenya ina asilimia kubwa zaidi ya watoto wake duniani kote katika shule za bweni, ikiwa ni asilimia 28, ambapo amesema ni kinyume na ni kiwango cha kimataifa katika nchi nyingi ambacho kinafikia asilimia 15. Kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti chochote hapo chini. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.